Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya moja kati ya watu ambao wana umaarufu hapa Tanzania kupitia mambo ya michezo, mambo ya soka yamempatia umaarufu bwana Mzee MPILI. Nadhani utakuwa unamfahamu Mzee MPILI, ni yule mzee ambaye ni shabiki wa Yanga ambaye ni mkereketwa kweli kweli. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Mzee MPILI amefanya interview hivi karibuni na alipata fursa ya kuulizwa swali kuhusiana na wasanii hawa hapa upande wa Bongo Flava kidogo kwenye mambo ya music, na akaulizwa kwamba kuna wasanii wawili ambao wana ushindani mkubwa sana ambapo ni DIAMOND Platnumz pamoja na HARMONIZE. Sasa Mzee MPILI akaulizwa kwamba je, kwa upande wake yeye anavyohisi kwamba anahisi kwamba msanii yupi ni mkali. Of course Mzee MPILI bwana umri wake umeenda na sio mtu wa mambo ya mziki mziki sana, yeye ni shabiki mzuri sana wa mpira. Sasa akaambiwa kwamba kuna nyimbo mbili ambazo zimekuwa zikitrend kwa muda mrefu, kuna Ameloa na kuna wimbo wa kuna Ameloa na pia vile vile kuna wimbo wa mtu mzima HARMONIZE Konde Boy ambao huo ni Ameloa, na kuna wimbo wa DIAMOND Platnumz ambao unafahamika kwa jina la Chitaki. Sasa hapo ndipo Mzee MPILI yeye pia akatoa maoni yake kuhusiana na ngoma hizo. Baada ya kusikilizishwa au kukumbushwa kwamba ziko vipi, Mzee MPILI bwana moja kwa moja hakusita kuzungumza ya kwake, ambapo yeye akasema kwamba hiyo Chitaki sio nzuri, yani hajaikubali ngoma ya DIAMOND, ameikandia ngoma ya DIAMOND na ameonyesha kuikubali zaidi ngoma ya HARMONIZE Ameloa. Msikilize hapa kidogo Mzee MPILI kwa ufupi. Nataka hapa msikilize Mzee MPILI hapa one time, maana alikuwa anaongelea ili swala.
Ameloa wewe. Afadhali hiyo kidogo inaweza kusisimua.
Sasa najua ameloa kaimba nani ameloa? Hii ameloa kaimba HARMONIZE.
Harmonize.
HARMONIZE. Hebu imba.
Ameloa, ameloa.
Yeah, so huyo ni Mzee MPILI bwana, hapo alikuwa anasema kwamba baada ya kusikilizishwa ngoma ya DIAMOND Chitaki, akasema kwamba hiyo hajaikubali kabisa, ila hiyo ya Ameloa aliyoimba HARMONIZE kidogo inaleta, anaweza yani ameikubali ngoma ya HARMONIZE na kuikandia ngoma ya DIAMOND Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Chitaki. Umeona bwana? So Mzee MPILI aliulizwa kuhusiana na Chitaki pia ya DIAMOND Platnumz. Moja kwa moja naye pia akajibu.
Sio chita, chita haiwezi kushinda hii. Hii inakwenda vizuri na brand yake kubwa, inakwenda kidogo na
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Mzee MPILI bwana amesema kwamba ngoma ya Chitaki haiwezi kaishinda ngoma ya Ameloa. Amesema kwamba ngoma ya Ameloa ni kali na ngoma ya Chitaki hawezi kuisikiliza kwa sababu hajaikubali. So hicho kipande au hiyo clip imesambaa sana mitandaoni. Hiyo clip bwana imesambaa sana mitandaoni na moja kwa moja imeibua mjadala mzito sana, kwa sababu kama unavyoelewa kwamba wabongo huaga wanaga dogo, bwana wameruka nayo hiyo moja kwa moja, na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kuhusiana na maoni ambayo ameyatoa Mzee MPILI kuhusiana na wasanii hao wawili.
Ameloa, ameloa, ameloa.
Yeah. So Mzee MPILI bwana baada ya kutoa tu hayo maoni, kuna page hapa ikaandika kwamba mzee anakuambia kwamba bora aimbe Ameloa kuliko Chitaki. Umeona bwana, huo ndo mjadala ambao umesambaa sasa hivi. Watu wanasema kwamba Mzee MPILI anasema kwamba bora aimbe Ameloa kuliko wimbo wa Chitaki wa DIAMOND Platnumz. Alafu hapa kuna mtu amesema bwana bora Ameloa kuliko Chitaki. Alafu akaelezea hapa kwamba maoni ya Mzee MPILI, anajua kwamba kuna watu mtasema mbona kama mtangazaji ndio kamlazimisha mzee wa watu. Okay? Ngoja tucheki hapa comment. Ngoja tucheki comment za wadau kuhusiana na maoni ambayo ametoa Mzee MPILI baada ya kukandia wimbo wa DIAMOND Platnumz ambao unakwenda kwa jina la Chitaki. Chitaki bwana ni moja kati ya track ambazo watu wengi sana kiukweli kama unakumbuka vizuri kipindi DIAMOND Platnumz anaitoa hiyo ngoma, watu wengi sana waliikandia. Bwana, mashabiki wengi sana waliikandia, kaona kwamba jamaa anatoa nyimbo nyingi sana siku hizi za masiara masiara, nyimbo ambazo zinaonekana kwamba hajatuliza kichwa kwa ajili ya hajaumiza kichwa yani kuzitunga. Amekaa tu akaona ngoja nitoe ngoma inaitwa Chitaki. Kitu ambacho watu wameona kwamba ni ngoma fulani hivi ya masiara. Lakini ngoma hizi za masiara hizi huwaga zina trend na zinafanyaga vizuri, lakini hii Chitaki haikufanya vizuri sana. Umeona? Haikufanya vizuri sana, labda ni bahati mbaya au ni bahati nzuri, lakini ndo hivyo mambo yalivyokuwa. So kwa upande wa Ameloa nayo pia ilifanya vizuri kwa sababu kipindi kile HARMONIZE alikuwa kwenye moto kweli kweli, kwa sababu ukizingatia alikuwa bado yuko kwenye mahusiano na Kajala, na hata ngoma kabla hata haijatoka tayari challenges zilishaanza kufanyika huko mitandaoni. Umeona eh? Yaani walivyotoaga tu kionjo tu kile, HARMONIZE alivyotoa kionjo tu cha Amelowa watu wakaanza kufanya challenge. Lakini hii ndo ngoma ya mwisho kabisa kwenye mahusiano ya HARMONIZE na Kajala. Baada tu ya Amelowa kutoka, mahusiano yao yakaisha mpaka leo. So maoni hapa yamekuja kutokana na maoni ya Mzee MPILI kuzungumzia ngoma hizo mbili na kusema kwamba Chitaki ni mbovu, Amelowa ni kali. Kuna mtu amesema bwana, yani wote mnaompinga DIAMOND wote mna roho mbaya za kimaskini. Kuna mtu anasema kwamba eti movement. Kuna mtu anasema bwana, hii nchi freedom imezidi, yani uhuru umezidi. Kuna mtu anasema bwana, hata wauni pia wanazeeka. Ameandika hivyo. Aha, huyu anaitwa Bwehazi ameandika hivyo, Bweha TZ ameandika hivyo, anasema kwamba hata wauni nao pia huwaga wanazeeka. Kuna mtu amesema bwana, shughuli za Konde ni moto kweli kweli. Kuna mtu amesema bwana, mzee anasemaje kuhusu movement huyu? Of course hapa kuna muda hapa Mzee MPILI alizungumza akasema kwamba hii ngoma ya Amelowa movement yake ni nzuri, tofauti na hii Chitaki haiwezi kaishinda hii. Umeona? So watu wanasema kwamba mzee amezungumzia movement, movement kazitoa wapi? Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, wazee watu wa siku hizi, wazee wetu wa siku hizi, wameandika hivyo, wanaitwa Ana Limo ameandika hivyo kwamba wazee wetu wa siku hizi, wazee wetu hao wakina Mpili. Okay? Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba mzee wa hovyo huyu, huyu anakwenda kwa jina la Jerome TZ ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, mnamtia mzee wa watu kwenye ugomvi mkubwa wa hawa wasanii bila hata yeye mwenyewe kujua. Kwa mtu mwingine anasema kwamba haya bwana, hajarogwa Mzee MPILI kweli, imekuwaje anazungumza vitu kama hivi? Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, kinachonifurahisha ni kwamba alivyosema kwamba haiko na movement. Hapo ameniacha hoi. Yeah. Huyo Mzee MPILI bwana amesema kwamba wimbo wa DIAMOND Chitaki hauna movement. Hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana wamekidokeza. Okay, kwa mtu mwingine anasema HARMONIZE, Mzee MPILI anakukubali kweli kweli, hebu mfikirie huyu mzee. Kwa mtu amesema bwana, huyo mzee bwege tu kama mabwege wengine, toka lini akamposti Mondi bila kumkejeli? Ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana, wauni nao pia wanazeeka, mzee hajaenda Algeria, huyo ndo maana ana makasiriko, anaanza kukandia nyimbo za watu. Hizo ni comment za watu hapo wameandika. Kwa mtu amesema kwamba bwana, hivi Mzee MPILI hatafuni karanga, ameuliza hivyo. Okay, huyu anaitwa wameuliza hivyo kutokana na kwamba Mzee MPILI bwana meno hana. Umri umeenda, meno amenyofoka. Kwa hiyo ndio maana ameuliza kwamba kumbe Mzee MPILI atafuni karanga, anamaanisha kwamba anazungumzia swala la meno. So hivyo ndo mambo jinsi yalivyokuwa. Hayo ni maoni ya Mzee MPILI kuhusiana na ngoma hizi mbili kati ya Amelowa na Chitaki, Amelowa ya HARMONIZE, Chitaki ya DIAMOND Platnumz. Wewe una maoni gani? Ngoma ipi unaona ni kali? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.